Ni miongoni mwa changamoto wanazokumbana nazo watoto hawa ambao hawana kituo maalum kinachowakusanya pamoja kwa ajili ya malezi. Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ wamewatembelea kwa kuwasiliana na viongozi wao ambao wamewakusanya sehemu moja kwa ajili ya kuwapatia msaada wa vyakula kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Eid al-Fitri, kama anavyoeleza afisa masoko wa benki hiyo Nasr Mohamed.
Na hao watoto wanaishi katika majumba ya watu, hawaishi sehemu moja. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tulikutana nayo, lakini kama tungepata wengi zaidi, maana yake tungeweza kuwahudumia wengi zaidi. Kwa hiyo tunawasihi au tunaomba wadau wengine ambayo wanaweza kutia nguvu kwenye upande wa watoto yatima kuweza kujenga vituo na kukaa sehemu moja, wakawa wanapata maadili kwa wakiwa sehemu moja, na sisi kama wadau tuweze kusaidia pale ambapo tunahitajika kusaidia kutia nguvu kwenye hivyo vituo.
Abdulhafiz Kilindi na Salum Mohamed ni viongozi wanaosimamia malezi ya watoto hao, wanakiri kupokea msaada huo pamoja na kueleza changamoto zao.
Kwa yule ambaye ataguswa na hili, sisi tuko hapa na tuko tayari kwa muda wowote kupokea misaada kwa ajili ya watoto wetu. Leo Benki ya Zanzibar hii iwe ni chachu tu ya kuelekea kwenye maendeleo zaidi ya kuwakuza watoto wetu.
Na tunapata changamoto nyingi ikiwemo swala la vifaa vya shule ambavyo muda mwingine wanachangiwa tu na wadau mbalimbali kwa kuwasaidia angalau daftari na kitu kingine. Ndio vitu ambavyo sisi nani, na hao wanakaa majumbani mwao na wanatoka wanakwenda shuleni hivyo hivyo kiugumu ugumu.
Watoto yatima wakazungumza baada ya kupokea msaada huo, huku wakiomba wadau zaidi kuwasaidia na kuwajengea kituo cha pamoja, kama wanavyoeleza Abdullahi Ali na Salama Hashim.
Changamoto ya kwanza ni kukosa kituo cha kudumu. Wazazi wetu wamekuwa hawana kituo cha kudumu ambacho watatulea si watoto kama wote, na hii iwe chachu kwa watu wa benki wa Zanzibar tawi la Mtwara, kwa makampuni mengine kuona umuhimu wa kuwajali watoto yatima kama sisi hapa na wengine zaidi, maana vituo vipo vingi, watoto yatima wapo wengi.
Kuna wanaotoka mbali, tunakosa usafiri. Kwa mfano, kuna wanaotoka Mbae na Liendele, tunapata changamoto kama hizi, na wengine pia wanasoma shule za mbali kutokana na nini na umbali wao wanaokaa kwao.
Jumla ya watoto 91 wa manispaa ya Mtwara Mikindani wamepatiwa msaada wa vyakula kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitri na Benki ya Watu wa Zanzibar tawi la Mtwara. Mimi naitwa Juma Mohamed kutokea Mtwara na hii ni